Kamiti is my name, nikiamini kwamba tutaweza kubarikiwa sote kwa pamoja, manake awamu hii Cosmas K kutoka papa hapa Mombasa ndiye mgeni ambaye niko naye siku ya leo. And I can tell you this, wakati ambapo alikuwa na umri wa miaka 8, he made a decision, na kile ambacho kilimsukuma mpaka akafanya na uamuzi huu mwenyewe atakuwa anakueleza. Lakini wakati ambapo alichukua hatua, nyumbani hakukukalika tena. Alipatilizwa kichapo, ikawa ni vuta ni kuvute mpaka na wapi, lakini akasimama tu. Amelipia gharama, lakini mwishowe ameuona mkono wa Mungu kwa njia ambayo ni ya maajabu. You are 8 years old
I was 8 years old.
and then you just made this decision. I don't know with whose permission, and then things started going south. Hebu tuanzishie kidogo. Umezaliwa katika familia?
Mimi ni mzaliwa wa nne na wa mwisho kutoka kwa tumbo ya mamangu mzazi.
Aha.
Wavulana wawili, wasichana wawili, na mimi nikachaguliwa wa mwisho, lakini nasema Mungu tayari alikuwa amenichagua kutoka kwa tumbo la mama yangu.
Kitinda mimba. Pia na mimi kitinda mimba vile vile.
Hongera. Vitinda mimba wanapendwa, lakini mimi kiukweli naweza nikasema kwamba sijaiona furaha yangu katika maisha yangu tangu kuzaliwa mpaka wakati sasa ndo nasema naweza nikasema, lakini tangu nikiwa mtoto sijaiona furaha yangu.
Aha. Ah.
Ndio maana nikaja nikaimba wimbo unaitwa Shida Ingekuwa Sumu, kweli tungekuwa marehemu.
Shida ingekuwa sumu. Aha.
Maana ningekuwa marehemu kama ni shida, nimekunywa shida, nimevaa shida, nimekula shida, nimetembea shida, nimeishi shida.
Umekula shida, umeishi shida, jamani.
Kwa hivyo shida kwa kweli ingekuwa sumu, hungemjua Cosmas leo sana.
Aha. Kitambo kitambo ungekuwa umeenda zako wewe.
Kwa hiyo nilizaliwa nikiwa Muislamu.
Mhm.
Mamangu alikuwa Muislamu na pia mamangu alikuwa mganga wa kienyeji.
Ala. Aha.
Na nashukuru Mungu kwa sababu leo hii mama ameokoka, mama anaihubiri Injili, ndugu zangu wameokoka, amebaki mmoja, na pia naamini naye pia kabisa.
Aha. Mhm. Yuko njiani. Naam.
Kwa hivyo katika maisha yale niliyokuwa naishi, kwa kweli nilikuwa ninapendwa kama mtoto wa mwisho.
Mm.
Kama ujuavyo watoto wa mwisho wanapendwa, lakini upendo ule nilikuja nikajua ulikuwa upendo fake, kwa sababu sijui kama ni maagano nilikuwa nimewekwa kwa maagano.
Mm. Ala.
Maana nilipoingia shule darasa la kwanza mwaka wa 95, 1995, that's when I started going to school in class 1.
Mhm. Mhm. Yeah. Yeah.
Na mimi si kuenda shule kwa sababu ya kulazimishwa kuenda shule ama vile mtoto anaambiwa anafaa kuenda shule. Mimi nilikuwa nafuata dada zangu shuleni.
Mm. Mhm.
Aliye class 5 nitaenda class 5 leo.
Aha.
Kule nikifukuzwa, aliye class 4 naenda class 4.
Unamfuata huko huko?
Anaye ambaye class 6 naenda huko. Kwa hivyo nikawa na ile hamu na tamani ya kusoma ili nipate kujua, nipate kuwa na mimi na elimu.
Aha. Mm.
Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mwisho ikabidi ni we admitted sasa form 1, I mean class 1 1995.
Naam. Mm. Mm.
So nikawa napenda masomo, kila nikisoma kweli mwalimu akisahisha vitabu ni sawa, lakini wakati wa mtihani mimi nakuwa mwisho, kitu ambacho sikuwa ninakielewa kiko vipi.
Mhm. Mhm. Lakini darasani uko sawa.
Darasani niko sawa sana, vitabu vyangu ukiangalia ni tick, lakini sasa wakati wa mtihani tatizo lilikuwa pale na kuwa wa mwisho, jambo ambalo kwangu lilikuwa linanipa maswali mengi, maana ni kwa nini darasani nifanye vizuri lakini wakati wa mtihani nakuwa wa mwisho.
Unavuta mkia. Mm.
Kwa hivyo ni jambo ambalo lilikuwa linasumbua akili, lakini haidhuru kwa sababu nilikuwa mtoto, sijui kunaendelea nini.
Ndio, ha? Mm.
I never knew what is happening in my family. I never knew what a covenant my dad had taken or the family had taken because of me. Sikujua.
Mhm.
I came to know later. So ikaendelea hivyo mpaka nilipokuwa darasa la nne.
Wow.
Darasa la nne muhula wa pili, nakumbuka ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 7, and it was on Friday. That is when I gave my life to Christ.
Mhm.
Na okay, naweza sema si kupeana maisha yangu kwa Yesu that day.
Aha.
Niliombewa nikitaka kuwa wa kwanza shuleni.
Aha. Mm.
Nakumbuka tulikuwa tumetoka msikitini nikiwa mimi na dadangu. By then alikuwa anaitwa Mwanaisha.
Mhm.
Leo hii anaitwa Eunice. Alikuja naye akaokoka.
Amen.
Na watoto familia yake wengi yeye na nyumba yake wameokoka.
Mm.
Kwa hiyo tulipokuwa tumetoka msikitini, it was in the evening, na kulikuwa na crusade kubwa Mariakani town pale, tulikuwa tunaita sokoni.
Umetoka msikitini. Mm.
Kulikuwa na crusade kubwa sana na Bishop Samuel Kazungu, who is my spiritual father, yeye ndo alikuwa anakalimania Bishop Lai, because Bishop Lai yeye ndo alikuwa baba wa kiroho wa Bishop Kazungu.
Kazi. Yes.
Kwa hiyo wakati huo Bishop Lai akihubiri, Bishop Kazungu ana kalimani. Kwa hivyo wakati mimi nimetoka msikitini, nilikuwa nimevaa tu vizuri, na huyu mchungaji alikuwa anaongea maneno mengi sana. Mimi unaweza kuongea maneno mengi mengi, lakini nitashika moja ambalo najua litanitoa step hii nipeleke mahali pengine.
Mpaka nyingine. Naam.
Sitashika yote, maana nikishika yote sitaweza, lakini nitashika neno moja ambalo najua hili nikilishika litanipeleka kwa hatima yangu. Kwa hivyo akawa anasema kwamba hapo ulipo kama maisha yako yamefika mwisho, Mungu anaanzia hapo. Mimi hilo halikuingia likatulia. Nasema kwamba kama we ni mzazi na watoto wako, issue ni school fees, fedha na dhahabu ni mali yake Mungu, ana uwezo wa kukupa na ukaweza kufanya nini, ukasomesha watoto wako mpaka pale watoto wako wanataka kuwa. Pia sasa akarudia mara ya tatu akasema, na kama we ni mwanafunzi na unasoma na kila ukifanya mtihani wewe unakuwa wa mwisho, hata kama unapita barabarani, hata kama uko kwa gorofa unanisikiza, lakini kama kila ukifanya mtihani unakuwa wa mwisho, basi Mungu anasema kwamba wa mwisho atafanywa kuwa wa kwanza na wa kwanza atafanywa wa mwisho.
Aha.
Kiukweli hilo neno ndilo lilinifanya mimi nivunjike na nikasema nimechoka kupigia makofi wenzangu, nimechoka kuwa wa mwisho.
Aha.
And I'm sure my teachers wale walionisomesha kama Madam Mtuku Mareni Primary ananijua, anashuhudia, kwa sababu yeye ndo alikuwa mmoja wa kushangaa, vipi wewe Ibra unakuwa wa mwisho.
Wanaweza wakashuhudia.
Nilikuwa naitwa Ibra wakati huo, nilikuwa naitwa Ibrahim.
Aha.
Kwa hiyo kila nikifanya mtihani ninakuwa wa mwisho. Kwa hiyo sasa siku hiyo ikabidi sasa nikamwambia dadangu, wewe nenda nyumbani tutakutana baadaye. Anauliza unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda kuombewa. Kwa hivyo nilipomwambia hivyo, yeye tayari hakuwa sawa.
Ah.
Mimi nikaenda, na nilipokuwa naelekea kwa mkutano, kuna watu wakatumwa kuja kunichukua.
Aha.
Na sijui mimi walitumwa kwangu kwa sababu gani.
Wakupeleke kule mbele kule.
Mimi huwa ninasema kwamba God is not of a multitude, but God is of one person. Kwa sababu huo mkutano siamini kama ulikuwa umewekwa kwa ajili ya watu wengine. Naamini huo mkutano ulikuwa umewekwa kwa sababu yangu, ili Mungu anifungue na anikomboe kutoka
Aha. There you go.
na vitu vile ambavyo nilikuwa nimewekewa ama kufanyiwa.
So watu wakatumwa wakuchukue wakupeleke kule.
Wanichukue.
Ehe.
Nakumbuka kuna mama anaitwa Mrs. Jiwa alitumwa aje kunichukua, na mama mwingine anaitwa ni mke wa Mzee Shikari, wakatumwa kuja kunichukua. Waliponichukua kufika pale mbele, nikaulizwa unataka nini? Mimi nikamwambia nataka kuwa wa kwanza shuleni.
Wa kwanza.
That is what I wanted. Me, I never knew kuna kitu kinaitwa kuokoka, sikujua kuna kitu me, I never knew anything about salvation.
Wokovu nini? Yes.
What I knew, kile kilichonifanya niende pale ni yale maneno, nataka kuwa wa kwanza shule.
Nataka kuwa number one.
Sikutaka kingine zaidi.
Period. Yeah.
Nikaambiwa sasa imani mbili haziwezi kufanya kazi.
Allah.
Ukitaka kuwa wa kwanza itabidi utoe kanzu, utoe na kofia yako, tutakuombea. Nikamwambia nikitoa nitaenda kupigwa nyumbani na baba, because babangu anaogopewa.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo niliposema vile ikasemekana haitawezekana. Sasa nikasema hiyo tu peke yake. Nikakumbuka hiyo ni Ijumaa na next week on Tuesday tunaenda kufanya mtihani wa second term.
Aha.
Tufunge shule. Nikasema hapa liwe liwalo, nimechoka.
Ah. Yeah.
Wacha nijaribu hili. Kwa hivyo nikatoa kofia, alafu nikaombewa, then nikaambiwa sitaenda nayo nyumbani ile kanzu, so nikapewa shati, nilikuwa na shati ndani, so nikabaki hivyo nikaenda nyumbani.
Kanzu chini. Aha. Eh.
Sasa before niende nikaulizwa kama najua kusoma Kiingereza. Nikasema najua, nikafunguliwa John 3:16, kale ka Biblia kadogo, New Testament.
Yeah.
So nilipofungua, nilipoanza kusoma nikaambia kweli unajua kusoma Kiingereza, wewe shika hii. Niliandikiwa maombi mengi kwa makaratasi manne na wale wa mama walikuwa wameinstructiwa waniandikie maombi.
Na wachungaji wale. Aha. Oh. Aha.
Niliandikiwa maombi ya kuomba kabla kula, maombi ya kuomba kabla kulala, nikiamka niombe, na wakati nimeenda shule nimepewa makaratasi ya mtihani, niweke mikono alafu niombe.
Yeah. Aha. Aha. Yeah. Aha.
Na kwa kweli mimi kwa kusoma, maana mimi sijui kuomba, najua
Lakini sasa unaomba kwa kusoma kile ambacho umeandikiwa because now you are being introduced kwa faith nyingine.
of which is different, a total world for me.
Yeah.
Very different world.
Yeah.
Kwa hiyo sasa I never knew kuna kuomba, sijui kuna kufanya nini. Mimi nimezoea kuomba Kiislamu. Kwa hiyo sasa ile mambo ingine sasa ya kufunga macho uombe ikawa kwangu it's a big challenge.
Uelewi.
Nitaanzaje nyumbani kuambia watu tuombe wakati wa kula? Kwa hivyo step ya kwanza mi kufika nyumbani tayari chakula kilipotolewa nikasema watu tuombe. Sasa hapo ndio nikapigwa kofi ya kwanza na baba. Nilipopigwa siku hiyo tayari sikula chakula, ilibidi niende nikalale. But early in the morning kuamka, babangu alipenda na alikuwa anapenda kuwinda hizi antelopes. Sijui vinaitwaje Kiswahili.
Antelope, antelope, swara wale.
Ehe.
Si ndio wao?
Alikuwa anapenda kuwinda sana. Sasa alikuwa na kisu ambacho hicho alikuwa anatembea nacho kila mahali. Kwa hiyo sasa ile asubuhi kuamka, mimi nilijikuta tu nimefungwa kamba. Na akaniuliza nani alikwambia uende ukaombewe? Mimi nikanyamaza. Na kunyamaza kwangu nilikuwa nishampatia majibu yangu yote.
Yeah.
Maana nilinyamaza lakini majibu nilikuwa nishampa. Kwa hivyo akawa na ile hali ya kuinsist lazima nimwambie. Mimi nikanyamaza, akatoka. Kwa hivyo alipotoka nilikaa pale, kisha mwisho alikuja akanifungua. But in the evening nikaulizwa, kesho Jumapili utaenda kanisani?
Oh, because it was now on Saturday.
On Saturday.
Yeah.
Nikamwambia nitaenda. Ndo akasema ukienda, ukijua ukitoka hapa usirudi. Utafute babako na utafute mamako. So to cut the story short, mimi nilienda kanisani Sunday. Na nilivyokuja nilipigwa, nikashukuru pia, lakini nikasema moyoni, nikasema mimi hata nipigwe lakini mpaka nifanye mtihani. Nikifanya ule mtihani nikiwa wa mwisho, basi si Muhammad, si Yesu, si kanisa, si msikiti, mimi si shule, ndo basi.
Hutaki kusikia lolote kutoka kwa yeyote.
I didn't want to hear anything after nimefanya na nimekuwa mwisho. Kwa hiyo that Tuesday, Monday kaenda shule, and on Tuesday ilikuwa siku ya kwanza mtihani. Kwa hivyo tukapewa makaratasi. Funny enough is that mimi nilitoa karatasi ile, nilikuwa nimeandikiwa maombi na nikaweka mikono kama ilivyokuwa nimeinstructiwa, na nikaamini kwamba nikiweka mikono na nikiomba ile maandishi nimeandikiwa pale, mimi nitapita.
Na ukaamini.
Kwa hivyo kweli nilipoomba, nilipoweka mikono nikaomba nikamaliza. Ile kumaliza kuomba macho yangu yalifunguka. Kwa sababu kila wakati nilikuwa nikipewa karatasi ya mtihani, mimi nilikuwa naona ile karatasi haina maandishi yoyote. Yaani haina chochote. Mimi yangu sasa nitaona ni plain white.
Iko tu blank white tu.
No any writing. Sasa kile nilikuwa nafanya, nachukua penseli yangu, mimi naanza kuchora vitu, nichore tu cartoons hapo, nichore magari, nichore sura ya mtu, niweke macho, masikio, yani nichore na ni paint na nipeane.
Ilhali karatasi imeandikwa maswali lakini huku unayaona.
Lakini sikuwa naona maswali. Na ukumbuke saa hiyo niko class 4.
Yeah.
Kwa hivyo sasa baada ya kuomba macho yalifunguka. Nikaona kabisa mahali kumeandikwa jina, jina ya shule, school name, ya class, maswali, na nikaona kabisa hii kitu mwalimu alitufundisha na alisema ni kitu fulani.
Aiya. Aha. School.
Hii kitu mwalimu alitufundisha na alisema ni kitu fulani. Yaani swali jibu, swali jibu, swali.
Something that never happened before.
Something that had never happened before nikiingia shule. It was my first time in class 4, second term.
What?
Hiyo wakati ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona maswali
Guy.
yameandikwa.
Yeah.
Kwa hivyo sasa ndo nikajaza, na whatever I'm answering is very correct. Baada ya mtihani, kawaida walimu huleta makaratasi. Lakini walikuwa wenzangu wanaletewa yao, yangu sipewi. So nikawa nime set mind kwamba walimu wamechokana na mimi.
Yeah.
So after here sirudi shule. Hivyo nimemaliza na ndo basi.
Nimemalizana sasa ndo basi. Na nyumbani bado mambo yamekorogeka huko huko.
Nyumbani hakuna amani. Kwa hivyo sasa wakati huo siku ya kufunga shule.
Yeah.
Our head teacher was Mr. Dawa by that time. Ile system ya kusoma the last three, then the first three ikasomwa. Akasoma the last three, mimi sikuwa kwa list. Kwa hivyo nikasema kama si, moyoni nasema kama sikuwa kwa list nimejaribu. So akaja akasoma the first three. Akasoma position 3, akaskip position 2, akasoma position 1.
Position 1.
Sasa tukawa watu waka okay, kwa mind tayari ya watu lazima wajiulize why ame skip position 2.
Position 2.
But I thank God position 2 nikasoma jina langu mimi Ibra Charo Konde, na niliposomwa hivyo mimi nilifanya kubebwa tu na watu kupelekwa mbele, kwa sababu kila mwanafunzi alikuwa akisoma, hata kama umekuwa mwisho lazima utatoka mbele upigiwe makofi hata kama umekuwa mwisho. Kwa Kwa hivyo nami nikabebwa mpaka kule mbele mahali kuna stairs hapo, tukasiwa tumesimama hapo, the last three, the first three.
Wanashangilia huku.
So tukapigiwa makofi, ndo hapo nikapewa makaratasi yangu. Sana nashindwa nimepata 98, 100, 98, 88. Sana nashindwa hizi vitu zote zilikuwa wapi before? So mimi kutoka pale, kwa sababu nilikuwa nimeombewa, me the first thing I did, nilienda mpaka nyumbani kwa bishop.
Ndio. Aha. Mbio tena.
Na ilikuwa asubuhi na nilifika pale around saa 5 na bishop ndo alikuwa ameamka. Nilimkuta askofu akiwa tu na towel na mswaki anaenda kupiga. Akanambia niende kanisani nikamgoje. Saa hiyo kanisa yetu ilikuwa ni pale Dairy, Mariakani pale Dairy, kuna mahali kulikuwa na mtambo wa maziwa zamani. Kwa hivyo hapo ndo ilikuwa kanisa iko hapo ndani. Na nikaenda na nikamsubiri.
Ndio.
Alivyokuja, haya kipi kimekuleta? Nikamuelezea. Aliniambia kwamba kutoka leo ujue utateseka, utapitia hali ngumu, lakini zaidi ya yote Mungu atakuwa upande wako na hutawahi anguka mtihani. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kiukweli shule zilipofunguliwa, nilipotoka hapo nilienda nyumbani kufurahia, nampatia baba makaratasi yangu, majibu yangu.
Niko namba 2.
Alichokifanya baba, alichukua makaratasi yangu, uniform zangu, kila kitu kilichoitwa kwa jina langu akavichoma moto.
What?
Na alipochoma, mimi tu niliona, nilipiga tu kelele kuwa anachoma kitabu cha Mungu. Sikuona vitu vingine vyote.
Walichukua mpaka Biblia mpaka nayo.
Akachoma.
Aha.
Lakini hayo yote mimi kwangu nahesabu tu baraka. I don't regret kuwa na baba kama huyo. Maana asingekuwa hivyo alivyokuwa na asingefanya vile, asingefika mahali nimefika.
Kilichofuata?
Kwa hivyo kilichofuata, nikafukuzwa nyumbani, nikawa sasa sina pa kulala, ni mimi nizurure tu huko mtaani, baadaye jioni nije, kuna ua hapo, kama unajua ua lela watu asubuhi wanaoga, hapo panakojolewa hapo hapo. Haja ndogo zinafanywa hapo. Sasa mimi nitajificha ficha, mwisho nakuja nakaa nalala hapo.
Hapo hapo.
Mama atajua niko hapo, amenifichia chakula. Nitakula, ama saa zingine nipande niingie mpaka jikoni, nipande uchagani, kama unajua uchaga mahali tunahifadhi mahindi, niende nikaingie huko nilale. Hayo ndo alikuwa maisha yangu. Ikaendelea hivyo mpaka mwisho ikabidi nije niondoke kabisa pale nyumbani. Sasa niende nakaa.
Ukaondoka ukaenda.
Maana siwezi kaa, nikikaa hapo ni kupigwa, ni kuteswa, ni kuhangaishwa, sina amani. Jumapili nikitoka kanisani nakuja kupigwa. Kuna wakati baba alikuja kanisani kunitafuta ili anipige kwa sababu nimeenda kanisani.
Alikupata?
Mimi niko huko mbele, atanipataje? Niko mbele huko na watoto wenzangu, hawezi fika. Kwa hivyo maisha yalikuwa hivyo. Na kwa kuwa sasa alikuwa amenidison kwamba haina haja hata nisomesha, maisha yangu ikawa magumu hivyo. Mimi ikabidi niingie msituni, tafute kuni niuze, nitafute kuni, nikate kuni niuze, nichote maji niuze, nifanye vile, nilime mashamba ya watu. Huku kwetu tunaita kulimia vipande, kama wamejikenda kulimia vipande. Hiyo sasa niende nilime nipate pesa nikalipe fees. Niende nikate kuni niuze nipate pesa nilipe.
Ukiishi wapi wakati huo sasa?
Wakati huo siishi yani mimi either niko kwa nyanyangu Mwebea Nyundo ama niko mtaani.
Ama uko kwa Aha.
Hivyo na life ikaendelea hivyo. Nikaenda kwa nyanya kule, nyanya anauza kama unajua inaitwaje, tumbaku, auze, ameweka pesa vyake atanipatia. Nashukuru Mungu, mama nyanya alinipenda sana. Na wakati ulifika nyanya naye akaja akaokoka.
Allah.
Maana uganga wa mamangu mzazi aliutoa kwa mamake mzazi. Kwa hivyo sasa ikawa ni hali ya kuwa mimi niko huku kule, huku kule, bora tu nimeenda shule.
Ah. Huko huko. Yeah.
Maisha yakawa hivyo, ikafikia kipindi mpaka ikabidi nimshtaki babangu kwa chifu.
Ukasoma, ndio.
Baba akakalishwa kikao, kwa nini hataki kunisomesha? Naye akasema aliyosema ya kwake kwamba hawezi akasomesha mtu ambaye hamsikizi.
Aha.
Basi kila mtu akawa na maisha yake. Kwa hivyo nikaendelea kuishi maisha hayo hivyo mpaka nikamaliza darasa la 8. Nilipomaliza darasa la 8, that was 2002. So before the results were out, mimi nilienda nikatafuta kazi na nikapata kazi Msufini hapo hapo Mariakani.
Yeah.
Nikapata kazi kwa mama mwingine alikuwa anaitwa Mama Joyce Mrabai, akaniajiri na akaniambia nikipita vizuri atanisomesha.
Naam. Aha, shule ya upili sasa.
Yes, na kiukweli nikapita. Majibu yalipotangazwa nimepata 423 marks out of 500.
Allah.
Nimepata licha ya magumu.
Licha ya magumu yote haya.
Tayari Mungu alikuwa amenipitisha mtihani. Hakuna vile Mungu angenishusha.
Yeah. Na utabiri ukatolewa.
Hakuna vile Mungu atanishusha, maana tayari nilikuwa nishatabiriwa na nisha make mind, nisha set mind yangu na macho yalifunguliwa.
Jamani. Na macho yalifunguliwa siku ile, unakumbuka? Aha.
Kwa hivyo kwa kuwa hayo yote yalikuwa yametendeka, hakuna jinsi Mungu angenirudisha nyuma.
Hakuna.
Japo nitapitia, lakini mbele yangu baraka zilikuwa zimeshaandaliwa.
Jamani.
So mimi hata naona hata leo nipitie changamoto gani, na hesabu baraka.
Mhm.
Nilikuja nikaimba wimbo wangu kwamba Mungu asikie kilio changu, nipe subira. Nipe subira kwa nini? Nipe subira kwa sababu mapito haya ninayoyaona na hesabu baraka mbele yangu.
Ni baraka kwa kweli.
Na kweli nimeona baraka za Mungu ndani yangu. Mungu amenisaidia, Mungu amenitetea. Na umbali nimefika, hakika haijawa rahisi. As I'm talking right now, I'm holding my first degree in journalism and mass communication.
Allah. Wow.
Nimefanya Multimedia University of Kenya.
Yeah.
Kwa hivyo I don't regret. I don't regret. Madhabahu yetu kanisani wakati huo sasa imejengewa, lakini wakati huo ilikuwa ni mbao, but chini mtu anaweza akaingia na kalala.
Oh, kule kule.
So nilienda nikaweka vitabu vyangu hapo, nguo zangu hapo, na nikamuomba Mungu kwamba asinipe hata ugonjwa wa kukohoa, because that was going to be my bedroom. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Ah, na mchungaji alijua unalala pale.
Hakuna aliyejua mpaka nikatoka hapo. Asubuhi watu wakiingia Morning Glory wananikuta. Wakitoka nami natoka. Ninakokwenda nizunguke soko ya Mariakani, nibebe tomato, hivyo hivyo. Jioni hivi tukienda maombi, watu wakitoka na kaka hapo kidogo, watchman akitoka tu na mimi naenda kuingia nalala.
Pale pale.
Asubuhi hivyo. Hakuna mtu aliyejua, walikuja kujua baadaye after nilikuwa naelezea hadithi, historia yangu. Mpaka siku moja nikaja nikapata mama mwingine anaitwa Mama Maureen na mume wake. Mume wake ni mwanajeshi.
Mm.
Mama Maureen alikuwa anaenda kanisa moja ya Pastor Wafula hapo hapo Mariakani, New Life.
Mm.
Kwa hivyo sasa yeye alikuwa mwimbaji pale, mwanakwaya. Asubuhi akanipata kwa dirisha nimelala. Na kulala kwangu pale ilikuwa ni jioni.
Mhm.
Natembea tu najiuliza maswali, nikaokota shilingi 10. Na hiyo shilingi 10 niliyookota hiyo pesa, akili yangu ilikuwa naenda kununua dawa ya panya ninywe nife.
Ah.
Lakini nikawa na maswali, huyu mwenye duka ataenda kuniuliza panya naenda kuwaua wapi na vile nilivyo mchafu.
Wapi wewe? Aha, vile ambavyo umechakaa tu.
Kwa hivyo wakati nikiwa na mawazo hayo kukaanza kunyesha, mimi nikajibanza tu mahali kwa dirisha ya mtu. Mvua ndio ikazidi, nikajikuta nimelala pale paka asubuhi.
Mm.
Huyu mama alitoka kwa nyumba yake asubuhi akatupa maji machafu. Ndani kulikuwa na ugali, nilikimbilia ugali nikaanza kula.
Mhm.
Akaingia ndani akamwambia mume wake, kuna mtoto hapo, kijana hapo nje lakini anakula ugali tulitupa.
Tulitupa.
Akatoka jamaa bamsa, nikasema hapa leo nimekwisha.
Aha.
Lakini kumbe wakaja wakanichukua tukaingia ndani. Wakaanza kunihoji, nikawaeleza, wakanambia usijali.
Eh.
Sasa nikaoga, nikapoa chai nikanywa. Baada ya kunywa chai nikaambiwa watanisaidia.
Na walikusaidia?
Walikuwa wanatafuta mfanyikazi, walikuwa na mtoto wa miezi 2 mchanga.
Aha. Aha.
Na nikamwambia mimi nitalea mtoto.
Aha.
Nililea mtoto wao wakiwa wananilipa hivyo hivyo mpaka 2015 wakapata transfer wakaenda Nairobi wakaniacha.
Naam.
Walivyoniacha mimi nikapata kazi, wakani hand over kwa jamaa mwingine anauza CDs hapo nini na nini, mimi nikawa kwa duka lake.
Mm.
Kwa hivyo nikaendelea kufanya kazi pale nikipata pesa zangu.
Wow.
Nyumbani kwetu kuna mahali kuna mwembe.
Mhm.
Nilikuwa nimechimba shimo hapo, naweka pesa zangu kwa mfuko, alafu na kwa mkebe wa oki. Sijui kama mnakumbuka hizo mikebe.
Mm. Mhm.
Wakati huo kuna mafuta yalikuwa yanawekwa kwa mkebe wa oki.
Unaficha huko chini.
Naweka hiyo pepe ya pesa yangu pale nylon, naweka hapo, nafunga, alafu nazika ule mkebe pale. Hiyo ndio ilikuwa banki yangu.
Mm. Na uliweza kuhifadhi pesa kiasi cha?
Nilihesabu fedha kwa sababu huyu mzee naye tulikuja tukaachana, nikapata kazi ya duka pale Mariakani.
Mm.
Ukifika kuna mahali stage ya Kaloleni, kuna gorofa hapo, kulikuwa na duka kubwa inaitwa Uchumi Ndogo. Mimi ndo nilikuwa nafanya kazi hapo.
Aha.
Na nikawa nimemwambia yule ambaye namfanyia kazi anaitwa Mr.
All right.
Fred Kasina, right now they are in Nairobi.
Yeah. Aha.
Walinipenda sana na nilikuwa nawaambia mimi lazima nitakuja soma.
Naam.
Na nikamwambia mshahara wangu msinilipe mpaka siku ile nitataka. Na kweli hawakunilipa. End of 2016, end of 2006, 2006 hiyo, nikaja nikapata mfadhili, ni mchungaji.
Mm. Sponsor yule, eh.
Akanipeleka, akanambia kama akaniuliza kama nataka kwenda shule, nikamwambia hata leo hii.
Mhm.
Kaambia nitafute shule, nikapata shule, akanikabidhi mke wake, tukatafuta shule na mke wake mpaka tukapata.
Wow. Aha.
Na tulipopata shule nikapelekwa, nikarudi tena form 1 Highbridge Academy kwa pale airport, nikawa nakaa kwa nyumbani.
Yeah. Mhm.
Kwa hivyo nikawa nakaa kwa nyumbani, maisha yakawa mazuri, wakaniona napita vizuri, wakanichukulia transfer nikaenda Kaloleni Boys Ukambani Kibwezi form 2.
Yeah. Okay. All right.
Now coming to form 3, ikabidi waniache. Waliponiacha mimi nikasema haidhuru, niko na pesa. Nikaenda nikachukua pesa zangu.
Ukajisomesha.
Nikachukua zile zenye zilikuwa kwa mkebe, nikaenda kwa Fred Kasina nikamwambia nipe mshahara wangu. Akanipatia pesa. I had a lot of money, over 150,000.
Yeah. Wow.
Nami nikampigia simu, maana nilikuwa na namba za mama Maureen, nikamwambia mimi nataka kuja Nairobi kesho. That was on Tuesday.
Now, did you ever reconcile with your dad?
Yes, I did. Reconcile na babangu.
After how long?
It took time because by then nilikuwa third year in campus. Ndio babangu alikuwa ameshasikia habari zangu, nimekuwa mwimbaji, ameletewa gazeti nyumbani, amenisikiza kwa maredio, maana nilikuwa natoka Nairobi naja kufanyiwa interview Mombasa, maredio ya Mombasa, nifanyiwe interview KBC radio, yeye ni msikilizaji sana wa KBC.
Aha. Yeah. Aha. Yeah. Aha.
Kwa hivyo alikuwa ananisikia mpaka mashangazi zangu wanaenda kunawambia haya, unamwona kuna auntie yangu anaitwa Auntie Elizabeth ananipenda sana.
Yes.
Akawa anamfuata babangu anamwambia haya, huyo mwanao sasa wamuona siku hizi ndio huyo anasafiri ndege, ameenda wapi wapi, ametembea, muite mtoto wako mje.
Ndio huyo anapana kwa ehe.
Ndio babangu sasa ikabidi, na aliniita after mimi nimefanyia operation ya figo.
Akakuita. Yeah. Oh. Oh.
Yeah.
Okay.
Ndio sasa ni kama mambo yalikuwa magumu kwake, ndio ikabidi sasa aniite, na nashukuru Mungu kwa sababu si yeye aliyeniomba msamaha, mimi ndo nilimuomba msamaha.
Aha.
Ingawaje hata kama alikuwa amenikosea, lakini si vyema mzazi kuomba msamaha mtoto.
Yeah.
Ni mtoto anyenyekee, hata kama yeye ndo mkweli, aombe msamaha mzazi.
Aha. Uombe msamaha. Operation ya figo ilikujia wapi? Maybe in a minute.
Operation ya figo is a long story.
Okay.
Nakumbuka ilikuwa Jumapili, nimetoka kanisani, babangu alinipiga vibaya sana, akanikanyaga mpaka figo ikapasukia ndani.
Ah. What?
Nikapelekwa Mariakani Health Center, ikashindikana, nikarashiwa Makadara, ikashinda. I was rushed to Nairobi Kenyatta Hospital.
Wow.
Nikaenda nikakaa ICU, ndio nikafanya operation. Na operation yangu singeamka kwa sababu nilikuwa na ankoli yangu anaitwa Emmanuel Kombe. Alikuwa anapigiwa simu tu kila mara, lakini akipigiwa analia kwa sababu masaa yale ya kuamka mimi ilikuwa ishapita.
Wow.
So I thank God, japo naishi kwa figo moja,
Aha.
Mungu ni mwaminifu kwangu.
Na mpaka na leo hii uko sawa.
I'm very much okay.
Hakuna siku ambayo sijui umepata complication sijui ya kufanya nini na nini na nini.
Complication huwa zinatokea kwa sababu wakati kumenyesha na wakati niko na kuna baridi ndio nasikia maumivu, ila si ile sana.
Aha. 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 Na yeye mwenyewe aliwahi zungumza kuhusiana na hilo, anajua kwamba kichapo alichokupatiliza ndicho kilisababisha,
Yeye anajua kwa sababu hata wakati wa operation alikuwa ni apelekwe afungwe, lakini ikabidi ajitahidi kutafuta pesa ili hili jambo liende sawa.
lakini wow.
Maana watu walikuwa wamesimama kabisa kuhakikisha kwamba wanamchukulia hatua.
Na licha ya kichapo hicho na kile ambacho ulipitia, bado ukaomba msamaha kutoka kwake.
Lakini I had to. Kawaida mzazi, hata kama mzazi ni mkosa, hakuna siku mtoto atapanda mti mrefu aina gani aone mahali mzazi wake anaona. Hakuna. Hata kama ni mkosa, kama mtoto nafaa kunyenyekea, nimuombe msamaha. Na nilimuomba msamaha, si eti nilimuomba msamaha kwa kiburi. Hapana. Si kuomba msamaha kwa sababu ya ati kiburi nijionyeshe ho.
You are so genuine.
Yes.
Bila unafiki wowote kumuonesha ehe, ulinizaa.
Nikijua yeye ndo baba, kwa sababu kuna kipindi aliniambia kwamba nimtafute babangu, nimtafute mamangu, yeye hajanizaa. Na mimi nikamwambia wewe ndo babangu, hata ukifa leo mimi ndo nitakuzika kama mtoto, na mimi nikifa wewe ndo utanizika kama baba. Mahali utazikwa ndipo nitakapozikwa.
Na mpaka na leo you're good friends.
We are friends, na nashukuru kwa sababu amejitahidi.
Yeah.
Wakati nilipopata msichana wa kumuoa ambaye ni mke wangu leo, alisimama na mimi kama baba, na nashukuru kwa sababu amejitahidi, na yeye ndo alimpokea mkaza mwanawe wakati tukiwa kanisani.
Kama baba. Ehe. Oh my God.
Kwa hivyo I thank God for him, na me I don't regret my past.
Yeah.
Even if 90% were caused by my dad, I don't regret that.
I know if it were not him, mimi singekuwa nilivyo leo. Ukiamua kama umeokoka, basi shikilia wokovu. Stand on your ground.
I tell you.
Fight for yourself, fight for your future. You have a great future, and if you have trust in God, trust me my friend, you will never regret whatever you go through.
There you go. Cosmas K kutoka Mombasa, mpenzi mtazamaji, katika makala haya Uhalisia We alifanya uamuzi ambao baadaye uliweza kumpatiliza mambo mengi mazito, mpaka inafika na mahali akaamua anunue dawa ya panya, sumu ile. Lakini zaidi ya yote, kama vile ambavyo alitanguliza na kusema, ni kwamba mkono wa Mungu ndio ulimshikilia tangu wakati ule mpaka na leo, na hata na siku ambazo ziko mbele yetu. Kamiti is my name, kutoka hapa katika jiji la Mombasa. Hadi next Sunday, kwa heri, uwe na wiki njema, lakini kesho ndani ya Raushwa.